Shuka, habari yako?
Shwari, nakwaje?
Salama kabisa.
Fresh.
Mapema sana umefika hapa kwa ajili ya
Sema Taifa, sema Taifa Stars mambo vipi?
Ukija jambo la kitaifa unakuwa sio mzee wa mashuka tena.
Tunakuwa tuko kitaifa. Hapa ni mzee wa mashuka lakini kitaifa. Na ndio maana ukiangalia katika kuja nimekuja na staili tofauti. Nimekuja na Taifa Stars. Ukiangalia kwamba Twiga mama yupo kazini, The Royal Tour, Twiga yuko hapo, Taifa Stars.
Mama yupo kazini Tanzania, kazi Bwana, mechi inachezwa majira ya saa 1 ya usiku, lakini we mapema sana kwa
Ndo kama kawaida yetu, ujue sisi, ujue labda nataka nikuambie kitu kimoja ndugu mwandishi, timu ya taifa ndo timu yetu sisi wa Tanzania. Yaani timu ya taifa ndo best namba moja ambayo nitakuwa iwe ya kwanza kushabikia. Yaani kwamba nitakuwa tuwe tunajazana kuliko timu yoyote. Na ndio maana ukiangalia kwamba kwa wenzetu wapi huko Ulaya wapi, timu ya taifa wanaipigania kuliko hata vilabu. Kwa lakini sasa naona kwamba sisi tupo katika stori ya kusema kwamba tuzipende Simba na Yanga au timu ya taifa tunaiweka pembeni. Yaani inapokuja kwenye uzalendo, yani watu wanakimbia kwa sababu mimi na vitisho kama viwili hivi. Kuna shabiki wangu mmoja hivi, rafiki yangu wa Simba. Juzi nimemtumia message, bwana vipi na kwaje? Kesho kutwa mechi vipi na kwaje unaenda? Akasema yeye atakuwa yuko kazini. Mimi nilimjibu nikasema hivi, ingekuwa Simba inacheza ungekuwa ungesema uko kazini? Hata kama ikawa ingecheza sikukubaliana naye kwa sababu huwezi ukasema kwamba timu ya taifa wewe upo kazini.
Ukukubaliana naye.
Alafu sasa Simba inapocheza hata kama inacheza timu yani mechi ya kirafiki, kazi na maana siku hiyo unakuwa huna. Kwa hiyo sisi ndo timu yetu, tuipende timu yetu. Hii ndo ambayo ndo inatu, yani tunafahamika kwa ajili ya Taifa Stars.
Lakini mpaka sasa hivi tuna ikiwa imesalia masaa kadhaa kuelekea kwenye mchezo huo, tunashuhudia idadi ya mashabiki si kubwa sana ukilinganisha na baadhi ya mechi ambazo zimechezwa hapa ambazo zinahusisha vilabu vya soka hapa nyumbani.
Mimi na imani muda bado, kwa sababu mechi saa 1 na imani kwamba watu bado wanakuja. Mechi saa 1, kwa hiyo bado watu wataendelea kuja. Na imani kwamba tusikate tamaa, ila lakini kwamba wakumbuke popote pale walipo bado ni mapema. Hii ndo timu yetu ya taifa, ndo timu yetu pendwa. Hawa ndo kija kwenye swala lingine, kwa sababu ndo tukiangalia hii timu hakuna siku moja ambapo kwamba sisi tunalumbana wenyewe kwa wenyewe kwamba Taifa Stars sio na nani sio na nani. Hapana, hii tunaongelea Taifa Stars, tunaongelea neno moja.
Mzee wa Mashuka, kikosi cha timu ya taifa kiliitwa kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Ethiopia. Pengine kwa namna ambavyo ulikiangalia, kwa namna ambavyo unawafahamu wachezaji ambao wameitwa, bila shaka umekuwa ukiwafuatilia na kuwaona kwenye michezo tofauti tofauti, unafikiri ama unaiona nafasi ya timu ya taifa kufanya vizuri kuanzia kwenye mchezo huu ambapo alama tatu ni muhimu?
Mimi na imani kwamba kuchukua alama tatu ni muhimu, kwa sababu usiangalie kusema kwamba si kuna wachezaji si namna gani. Kocha ndo anayejua kwamba hapa sasa hivi aende na mfumo gani na aende na mchezaji gani. Kwa hiyo ukisema tukaanza kumchagulia kocha wachezaji wa kuwaita timu ya taifa, tunakuwa tunamkosea heshima, kwa sababu inabidi tumkabidhi majukumu yote kwamba wewe ndio utakuwa kwamba ujue timu yetu ya taifa inaenda. Kitu ambacho sisi tunakitaka sisi wa Tanzania kwamba tuhakikishe tumefuzu kwa AFCON. Ndio kitu ambacho tunakihitaji sisi, na toa uzalendo wenyewe kuwa na kufuzu kwao kunaanzia na kwetu sisi mashabiki. Yaani sisi mashabiki ndio kwa sasa tumuonyeshe support kwa kikosi alichokiita, sisi tuonyeshe support ya kumunga mkono kocha wetu.
Tukaona timu Simba, Yanga pamoja na Azam wameanza kutoa sapoti kwa kutoa hamasa na wao wakiahidi kila goli moja ambalo litafungwa wao watatoa shilingi milioni 5.
Na imani ni moja ya kuwapa changamoto wachezaji ili wajue kwamba wamekuja kufanya nini. Lakini sasa mi naona so muda sahihi wa kuanza kusema kwamba kunyoshiana vidole, kusema kutafanyaje, hapana. Hili ni jambo la kusema, hili ni jambo la kitaifa. Kuona wenyewe naona wameenda kitaifa kusema kwamba sasa tupo kitaifa, pale hajaenda Simba wala Yanga, pale wameenda yani wameenda wa mashabiki wa timu ya taifa, wasemaji wa timu ya taifa. Ina maana kwamba pale ingekuwa kusema wameenda Simba, Yanga na Azam, ungeona kila mmoja kavaa jezi yake, lakini kila mmoja kavaa logo ya timu ya taifa.
Hii inakuwa AFCON ya ngapi pengine endapo tutafanikiwa kufuzu 2020 kwako?
Kwangu mimi kwa historia na nani itakuwa ni ya 4, kwa sababu enzi hizo miaka 80 walishawahi kufuzu AFCON, alafu na sasa hivi tumeenda mara mbili mfululizo, yani kwanza yani back to back. Kwa na imani kwamba tupiganie kwamba tu, ila sasa lengo letu sisi kubwa inabidi tushiriki kombe la dunia.
Yaani inabidi tupigane.
Mzee wa Mashuka, unaiona timu ya taifa ikishiriki kombe la dunia?
Mimi na imani kwamba uongozi wa Karia, yani mimi kwa nisikilize, kule vigogo hao ndo tunawataka sisi, kwa sababu mimi na imani Karia na benchi lake la ufundi ambao wakikaa chini wakidiskasi kusema sasa hii timu ya taifa tuipeleke timu tu kwenye kombe la dunia, na wakitafuta wadau ambao kwamba najua kabisa hawa tukiwaweka katika nafasi kwamba kombe la dunia ni hili hapa, na imani tutafanikiwa.
Kitu gani hasa ambacho, na kule wanasema kuna vigogo wa soka,
Na hasa nikiwepo mzee wa shuka, mimi sasa hivi nishaanza kuja na shuka, ushindi lazima kwa Taifa Stars.
Na unaiona timu ya taifa ikicheza kombe la dunia
Yaani na imani sio kuiona kombe la dunia, na tuna imani kwamba tunaweza tukafika katika level kubwa kwenye kombe la dunia.
level gani hiyo, mzee wa Mashuka?
Level zipo nyingi tu, kwa sababu ukiangalia kwamba kuna makundi, kutoka makundi kuna robo finali, kuna nusu finali na mpaka kuna finali.
Piga mark time, unaiona mwaka gani timu ya taifa ikicheza?
Mimi na imani kwamba yani kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kinyang'anyiro, mimi na imani kwamba mwaka huu tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba tupate hatua ya kwenda kufuzu kwa kombe la dunia.
Na wewe nafasi hiyo unaiona?
Naiona kabisa kutokana na wachezaji tuliokuwa nao, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wachezaji tayari washaanza kujitambua.
Kwa hiyo tunaiweka mzee wa Mashuka anaiona timu ya taifa kucheza kombe la dunia.
Mimi naiona timu ya taifa kwenda kucheza kombe la dunia AFCON, sasa hivi tushakuwa na mazoea ya nani. Kwa sasa mazoea ya ambayo tumeyaka kwenye AFCON tuyaweke na kwenye kombe la dunia.
Unataka ajenge tabia.
Tusiweke kwenye AFCON tu afu kombe la dunia. Na imani kwamba kwa tuliopangiwa kufuzu kwenye kombe la dunia, na imani tuna imani ya kwenda kufuzu kombe la dunia. Msimu unaokuja kombe la dunia, na imani Taifa Stars ipo.
Huenda tukapangiwa kundi moja la Spain, Uingereza,
Yaani tena Spain katika vibonde ambao kwamba mimi kwangu waweze wakanisumbua mimi ni kukutana na Spain.
Taifa Stars ikikutana na Spain.
Yaani ukikutana na Spain lasa na mimi nikiwepo pale, haki ya mama wale wanakufa.
Sasa wewe unakuwa unafanya nini? Unacheza na uchezi?
Kwa sababu ujue, nisikiza nikwambie. Ujue kuna watu tu kwamba unaona kwa mfano kama mimi sina koja na shuka la Yanga. Watu wakilionaga shuka tu la Yanga watu wanaogopa. Na sasa hivi wakianza kuliona shuka la Taifa Stars watu watakuwa wanaogopa.
Kwa hiyo unataka kuniambia endapo tutafuzu kombe la dunia, ukifika kwenye mechi Taifa Stars,
Yaani kuanzia leo nimeanza yani leo nafika kwenye mechi na shuka. Ushindi lazima, tunatinga hatua ya makoya, tunatinga AFCON na tunasubiria kwenda kombe la dunia. Yaani mpaka sasa hivi unavyoniona goli mbili tatu zipo.
wewe unatuma salamu kwa vigogo.
Yani kwa vigogo kwa sijui Spain, sijui Ujerumani, sijui nani, kwa tunasema kwamba msimu unaokuja wa kombe la dunia sisi tupo njiani tunakuja.
Kwa namna ambavyo nakifahamu kikosi cha timu ya taifa, ni wachezaji gani ambao wanakupa kiburi na jeuri ya kuamini kwamba siku moja huenda tukacheza kombe la dunia?
Wajiandae. Kwanza mimi kumuona Faisali pale, kumuona Mzize pale, kumuona Shabalala pale, alafu na ukiwaona kina Mdasili, wakina Kibu Dennis, mimi na imani tunaweza yani wana nguvu ya kusema kwamba sasa hapa inabidi tulipambanie taifa, kwa sababu ni wachezaji ambao bado tayari wana nguvu na wana kila kitu ambacho wanaweza wakakifanya kwenye kufuzu kwenye kwenda kombe la dunia.
Mzee wa Mashuka, nikushukuru sana.
Asante, na mimi nashukuru pia.